Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha nyote katika ibada ya jioni ya leo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kutubariki na wakati mzuri kama huu. Naamini ya kwamba umekuwa na siku njema masaa haya ya jioni, ama wakati wote ambao unatazama kipindi hiki, mahali popote ulipo, na kukaribisha katika ibada hii kwa ajili ya kipindi cha kusikiza neno la Bwana, na Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Bwana kwa sababu ya uhai na uzima na neema na hata kibali ambacho Bwana ametuonyesha mpaka wakati huu. Tunasema kwamba jina la Bwana libarikiwe. Nina furaha ya Mungu kwa sababu amenilinda, amehifadhi moyo wangu na maisha yangu, na nashukuru kwa sababu ya kunipa kibali kuitwa mwana wake mpaka wakati huu kwa jina la Yesu Kristo. Basi ningelitazamia tukaweze tuombe kwanza, alafu kisha baadaye tukaweze kuingia katika neno ambalo Bwana alikuwa ametia ndani ya moyo wangu, na nina imani ya kwamba Mungu anaenda kutubariki kwa njia ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo. Basi tuombe. Baba uishie milele, katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya kutupenda. Tunashukuru kwa sababu ya siku njema umetubariki nayo, na tunashukuru kwa sababu ya uhai na uzima na kila baraka ambayo Bwana umemimina katika maisha yetu. Tunasema ni asante Mwokozi. Tusamehe tumekosa, tusafishe na damu ya Yesu Kristo. Jehova, ukatakase mioyo yetu na maisha yetu, na utuelekeze katika njia zako, ukanenee mioyo yetu na maisha yetu kama jinsi kupendezavyo wewe, na Bwana tukaweze kubarikiwa nawe wakati kama huu kwa jina la Yesu Kristo. Ubariki moyo wangu ninaponena neno lako Mfalme, likaweze kuwa baraka kwa watu wako na wale wote ambao watakaosikiza ujumbe huu Bwana, wakati huu ukaweze kuwabariki na kuwainua kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen, amen, amen. Basi nawakaribisha nyote katika ibada ya jioni ya leo. Ujumbe wangu ni weapons or godly weapons that birth victory. Silaha za kiungu ambazo zinatupatia ushindi katika maisha yetu. Now, ningependa kuanza na kusema ya kwamba maisha yetu yamejaa vita na yamejaa kupigana kila wakati, na kwa sababu hii sio sisi tu wenyewe ambao hupigana vita, bali Mungu pia hupigana vita kwa ajili yetu. Tuko na section yetu kama wanadamu ya kupigana vita katika maisha haya, na pia Mungu naye pia ana nafasi yake. Na upo wakati ambapo hatupigani kabisa kabisa. Mungu wetu akiwa mbinguni anatupigania vita za maisha yetu. Biblia inasema kwamba the battle belongs to God. Ni kumaanisha kwamba Mungu ako tayari kupigania mwanadamu mpaka akaweze kushinda vita zote za maisha yake. Na kwa sababu hii ningelipenda nikuonyeshe silaha moja ambayo moja tu leo, pengine siku ingine nitaongea juu ya silaha ingine ambayo Mungu hutumia kupigana vita kwa ajili ya maisha yetu. Because God wages war in our lives and God fights battle on behalf of his people. Na mimi na wewe ni watu wa Mungu ama ni wana wa Mungu, na kwa hivyo Mungu hutupigania usiku na mchana ili tukaweze kupokea ushindi katika maisha yetu. And so the weapon that God uses to wage war on behalf of his people is a very wonderful weapon that I want to teach you about today, and God is going to be a bless you. Now, the weapon I want to talk about today is the weapon of the terror of God. Terror of God. Hiyo ni kumaanisha kwamba ni hofu ambayo Mungu hutia watu wanamwogopa mtu. Watu ambao wanakusudia kufanya kitu kibaya katika maisha yako wanawekwa uoga na Mungu na wanashindwa kukuguza katika maisha yako. Wakati mwingine Mungu anaweza tumia Watu ambao wako karibu na wewe wanatia watu wengine ambao ni maadui zako uoga, wanashindwa kukukaribia ama kuguza maisha yako. Inaitwa the terror of God. Na kwa hivyo wapendwa, ningependa uelewe hili jambo kabla tuingie katika neno la Mungu ama kusoma mistari. Ningelipenda ukaweza kulielewa ya kwamba God uses a weapon of warfare called terror. Terror. Bible ya Kiswahili inasema hofu ya Mungu. Lakini niseme ni kama ni uoga. Sijui kama ushawahi pita mahali pengine wakati wa usiku na ukasikia mwili unatetemeka, ukasikia unaogopa, ukasikia hauna nguvu, ukasikia mwili wote umeanza kutetemeka. Hiyo ndio tunaita terror ama hofu. Inaanza kukushika kwa sababu umepitia mahali, ama pengine umepitia mahali ambapo kuna mtu aliuliwa siku moja, ama watu wakanyongwa mahali fulani, na wewe ukapitia mahali pale pengine masaa ya usiku, ukawa una uoga, ukawa una hofu ndani yako. You started, ukaanza kusema kutetemeka, kushtuka shtuka, ukawa na uoga. Now God uses that kind of a weapon to destroy our enemies in this life. Inaitwa the terror of God. Now tuingie katika mistari Deuteronomy chapter number 2 verse number 25. Deuteronomy chapter number 2 verse number 25. Bible inasema, this day will I begin to put the dread of thee and the fear of thee upon the nations that are under the whole heaven, who shall hear the report of thee and shall tremble and be in anguish because of thee. Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba safari ambayo mnaelekea, mimi Mungu nitawapigania na nitaweka watu uoga. Wakisikia jina lenu na wakiona mkikaribia, wanatoroka, wanaogopa. Bible inasema kwamba they shall tremble and be in anguish because of thee. Wapendwa, unajua Mungu anaweza kukupatia kibali katika maisha yako kwa sababu ya vile umepata vita nyingi katika maisha yako. Mungu aweke uoga kwa maadui zako wote, waanze kutetemeka. Mtu anakusudia kukuja, anatumwa na mtu, enda umwekee dawa kwa chakula chake akufe. Akikuja akikaribia kwa nyumba yako mahali unaishi, anaanza kutetemeka, anarudi, anaanza enda kusema kwamba mimi nilikaribia hapo nikasikia nimeshtuka, nikaogopa, nikasema siwezi enda hapo. Inaitwa the terror of God. Mungu anazunguka watu na kibali chake, anatia hofu katika maisha ya watu wale wengine until they cannot be able to touch servants of God. Inaitwa the terror of God. Mungu alikuwa anatetemesha mataifa na akaambia wana wa Israeli ya kwamba mataifa ambayo mtakutana nayo nitaitia hofu yangu, hawatawaguza, hawatapigana nanyi, kwa sababu mimi Mungu nitawaweka uoga ndani yao. Na ninakuombea siku ya leo that you go under that grace and you live under that anointing in the name of Jesus Christ, ya kwamba hakuna mtu ambaye ataguza maisha yako. Our God will be your refuge. Our God will fight for you. Inaitwa the terror of God. The terror of God. Mungu anashika maadui, hawawezi wakakuguza katika maisha yako. Watu wanatumwa, edeni muue huyo mtu, na wanakaribia mahali huko, wanajaribu kukushika, wanashindwa. Inaitwa the terror of God. Mungu aliambia wana wa Israeli, mataifa ni mengi na najua yana nguvu, lakini haya mataifa nitayapiga na hofu yangu, wakiona mkikaribia wanatoroka wote. May God give you that grace in Jesus' name. You need that grace in your life, that no one can touch your life, that no one can bring destruction unto your life. Wapendwa, our God is a warrior. Our God is a fighter. Mungu wetu anapigana vita kwa ajili ya maisha yetu, na anatetemesha maadui wasije wakaguza maisha yetu. Sijui kama mnakumbuka ama mshawahi tembea. Nimetembea some places, especially ukienda hii barabara ya Mombasa Road kwenda mpaka Mombasa, ama uelekee side za Ukambani. Mahali kwingi nimeenda na nikaona watu ambao wanauza makaa wanaachanga kwa barabara. Hata hii barabara ya Nakuru nimeona vitu kama hizo. Wanaweka vitu kwa barabara, hawafuniki, hawafichi, na hazina mtu wa kuangalia. Kwa sababu watu wote wameambiwa ya kwamba hii barabara haka ukiguza kitu hapa, hey, itakuongelesha. Hata siku moja nilisikia mtumishi mmoja wa Mungu akiongea one time akisema kwamba siku moja mtu alienda akapata makaa ikiwa kwa barabara na ni usiku, akaona abebe, alikuwa na lori, akaweka yote kwa lori akabeba, kufika mpaka Nairobi, makaa zote ziligeuka kuwa wazee, wanaume wakongwe kabisa. Wakamuongelesha wakamwambia, uturudishe mahali ulitutoa na utulipe kwa sababu ya kutuchosha kwa barabara. Jamaa akapindua lori akarudi mpaka hiyo barabara mahali alitoka, akarudisha makaa ya wenyewe mahali hapo. Sasa uniambia watu wakisikia ka story kama na unajua watu wanaonaga hizo vitu zimewekwa kwa barabara hawezi guza, kwa sababu wanajua the story behind it. The story behind it. Wanajua. Siku moja Kenya tuliona a certain supermarket, watu wameiba kwa supermarket fulani, na vile vile tu walibeba TV kwa mgongo hivi na mizigo hivi kwa mgongo, walienda kwa nyumba ikakataa kutoka. Sasa siku moja unaambiwa ukaribia hiyo hiyo area, uguze kitu hapo ubebe kama hujalipa, na wewe ikwame kwa mikono na ikwame kwa mgongo. You cannot accept that. I'm talking about the terror of God. Watu wamewekwa uoga, hawawezi wakaguza hizo vitu zinauzwa kwa barabara. Hata ukipata zimeachwa hakuna mtu hapo usiku, hauwezi karibia mahali pale kwa sababu ya there is the terror around that place. Mpendwa, that is the same thing I'm talking about. Mungu aliambia wana wa Israeli, I'm going to set terror before you. Nitatuma hofu mbele yenu, na wale watu ambao watakutana nanyi hawatawaguza, hawatawaumiza, maadui zenu hawatawapiga, watakuwa na uoga ndani yao, kwa sababu mimi Mungu nitapigana na wao. Is a weapon of warfare, inaitwa the terror of God. Genesis chapter number 35 verse number 5. Bible inasema, and they journeyed, and the terror of God was upon the cities that were round about them, and they did not pursue after the sons of Jacob. Bible inasema Yakobo baada ya kutoka kwa Laban alirudi na watoto wake na familia yote. Na Bible inasema kwamba akirudi nyumbani alikuwa na hofu, kwa sababu aliona ya kwamba atakuja kupigwa vita na vijana wake watauliwa, watu wake watauliwa. Alikuwa na uoga. Bible inasema kwamba Mungu mwenyewe akamwambia ya kwamba atamtumia hofu yake mbele yake. God said he will set his terror before the sons of Jacob. Na walienda hawakuguzwa na mtu hata mmoja katika dunia hii. Wapendwa, there is a God who fights our battles in this life. Na weapon ambayo Mungu hutumia, si lazima Mungu atume vitu mingi strange. Uoga tu, anatia uoga katika maisha ya wanadamu. Mtu ambaye alikuwa ametumwa aibe duka yako, anakaribia mahali huko, mahali duka yako iko, anaanza kuogopa, anatetemeka, anarudi. Haezi akaiba, akaezi akavuja kwako. Mtu anakaribia mahali nyumba yako iko, ametumwa akuje akuguze, akuje akuimbie, akuje akuue, akufanyie kitu kibaya. And people are so wicked today. Lakini hata kama amelipwa, anakaribia nyumba yako, akikaribia kwa mlango, anasikia tu nguvu imemuishia, anaanza kutetemeka, anarudi hata akiwa na silaha. Inaitwa the terror of God. And may God surround your life with the terror of God. May God surround your properties with the terror of God. May God surround your sons and daughters with the terror of God in the name of Jesus Christ. Wapendwa, mumeona vile wasichana wamewekwa mimba. If God can give us this grace and this favor, watoto wetu wafunikwa na the terror of God. Mwanaume akimkaribia anataka kumbaka ama anataka kuiba mtoto, kuhijack mtoto, anashikwa na the terror of God. Hawezi akamguza katika dunia hii. That is the power that God has given unto us. We trust God for this grace in our lives. We trust God for this terror of God in our lives to surround us everywhere we go in the name of Jesus. Unaingia kwa matatu, mtu anakaa karibu na wewe anataka kukuibia, lakini ile time akitaka kunyosha kwa mkono tu hivi, anaanza kutetemeka, anatetemeka, anaoga kiti, unamwangalia, unashtuka, unaangalia ni nini, unamuona. Inaitwa the terror of God.
Yaani Mungu anapenda watu, anawazunguka na neema ya ajabu kama hii, ya kwamba anyone who purposes to do evil against their lives, they are defeated immediately in their lives. And I cover my life with that power and that grace in Jesus' name. I cover you today in the name of Jesus Christ, that you may have that power and that grace operating within you in the name of Jesus. The sons of Jacob, Biblia inasema walizunguka everywhere without anybody touching them because the terror of God was upon them. Hallelujah. Genesis 31 verse number 24. Bible inasema, then God came to Laban the Aramean in a dream at night and said to him, be careful not to say anything to Jacob, either good or bad. Bible inasema Laban wakati alisikia ya kwamba Yakobo amebeba kondoo, mbuzi, ngamia, vitu zote, akabeba na akabeba wake zake na watoto wote, na akatoka akaanza kuelekea safari ya kwenda nyumbani. Bible inasema Laban alianza njia, alipanga safari ya kwenda kufuata Yakobo achukue hizo vitu azirudishe nyumbani. But now the Bible says something very interesting. Usiku huo ndio arauke asubuhi kwenda kuanza safari. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtokea Laban kwa ndoto usiku, akamwambia Laban, usikie na usikie vizuri. Yakobo ni mtumishi wangu, na ukienda mahali aliko usiongee anything good or anything bad against my servant. Oh, hallelujah. May God give you that grace over your life in the name of Jesus. There is a God who covers people in this life. Kuna Mungu ambaye anafunika watu na neema ya ajabu na kibali kikuu katika maisha yao. I love this God. Anatenda miujiza na anatenda mambo makubwa. He is a God who fighteth our battles every day in our lives. Bible inasema Mungu akamwambia Laban, kwanza ni Mungu alimnenea, akamwambia Laban, hear well, don't touch my servant Jacob. Don't speak anything good or anything bad against the servant. Usijaribu kuongea jambo lolote nzuri ama baya kwa Jacob. I have already anointed him. I have blessed him. He has my favor on his life. Na ninaomba Mungu anenee mtu kwa ndoto ambaye anakusudia kukusumbua kesho asubuhi. Mtu ambaye anapanga njama mbaya kinyume na maisha yako. Naomba usiku wa leo Mungu amkamate na ndoto na amwambie, wewe ukijaribu kuguza huyo mtu nitakunyonga leo. Hallelujah. We need this grace in our lives. Inaitwa the terror of God. Yaani Mungu anaonyesha mtu kitu usiku, anatetemeka, hawezi akakuguza katika maisha yako. Huyo mtu ambaye anakusudia kukufuta kazi kesho, Mungu amkamate usiku. Hallelujah. Terror of God. Huyu ukifuta huyu na wewe nitakumaliza. Mungu na si majini, Mungu mwenyewe. Unasikia Mungu alinenea Laban. God is, the Bible inasema is the same yesterday, today and forever. You can call upon this God, the God of terror, to terrorize people in our lives. Wapendwa, wale maadui ambao hatuwezi pigana na wao, tunaitishanga the terror of God to terrorize them. Unajua Yakobo hangeweza kupigana na Laban, maana ni anko yake. Na kwa sababu wakati Mungu alipoona ya kwamba ni kweli huyu kijana atakuja kupigwa vita na atashindwa, Mungu akaachilia his terror akamate. Na kwa hivyo I want you to note that statement. The terror of God comes when you're facing an enemy you cannot defeat on your own. Wana wa Israeli hawangeweza kupigana na haya mataifa mengine, lakini Mungu akatumia his terror. Hallelujah. Wale maadui ambao wanatusumbua, wanatulemea katika maisha yetu, may God's terror rest upon our lives. Mungu awaguze na hiyo terror yake, awakamate katika jina la Yesu. Mi naona Mungu akitetea watu katika ndoto, anawanenea. Unasikia mtu akisema, mimi nilikuwa nataka kwenda kuchukua hizo vitu, lakini usiku ile ndoto nimeota ni mbaya sana, mpaka nikaogopa, siwezi nikaota hiyo ndoto tena, kwa sababu nimeona mambo ni mabaya, si mazuri sana. May God give you that grace in Jesus' mighty name. Na kwa hivyo wakati Laban alipoamka asubuhi akaanza kupursue Yakobo. Wakati alikutana na yeye hakujaribu kuongea kitu ya fitina against this man of God, maana alijua this man is enjoying divine protection from God. First Chronicles chapter number 14 verse 17.
First Chronicles 14 verse 17. Bible inasema, and the fame of David went out into all the lands, and the Lord brought the fear of him upon all nations. David, a man after the heart of God. Bible inasema kile kilifanya Daudi apigane vita miaka mingi na akashinda maadui wengi ni kwa sababu Bible inasema kwamba the terror of God or the fear of God was upon him. Watu walikuwa wanasikia jina Daudi, wote wanatetemeka. Majeshi kubwa yakisikia ni Daudi anaingia, wote wanatoroka, wanaenda. Because the terror of God was upon this man of God. Mpendwa, there is a grace that God gives to people, the anointing of God's terror upon the lives of people. Ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukuguza katika maisha haya. Do you know hata kuna wasichana kwa barabara akitembea na hajaolewa ama mama, hakuna mtu anaweza mpigia bija. Mwanaume anaweza mpigia bija kwa barabara. Hakuna mwanaume anaweza mfungia macho kwa barabara. Hakuna. Hata makanga kwa matatu hawezi mguza, maana anakaribia tu hivi kuingia kwa matatu, watu wote wananyamaza, natetemeka, wanamwangalia, wanaona, wanakamatwa na kitu hawezi wakamguza. Inaitwa the terror of God. Na kuna yule ambaye hana that cover. Hey, kila mtu mpaka wazimu. We! Mpaka wazimu anakusimamisha because hauna kakitu katika maisha yako. May God surround you with this terror in the name of Jesus. Ndio usije ukaguzwa na mtu katika maisha yako. Mpendwa, the terror of God inanyamazisha maadui zako, inawaweka uoga, inawaweka hofu ndani yao. Hata naomba Mungu azunguke vitu zako, nguo zako, everything. Mtu akitaka kumwagia acid kwa line, anaiona hiyo nguo, anaanza kutetemeka. Because it is covered by the terror of God in the name of Jesus. I'm telling you, you need to pray this prayer in your life in the name of Jesus, that God's terror will surround everything that concerns your life. Hakuna mtu anaweza guza hiyo kitu pale. Niliona kwetu siku moja ushago, kuna shamba fulani hakuna mtu alikuwa anaishi huko, na ni shamba kubwa. So kuzuia watu wasiingie pale, wachote chakula na nini, wakaleta mama mmoja hapo, anakuja tu na tuvitu tu tunakaa kama twa uchawi, na akaanza kutisha watu, yule mtu ambaye atakanyanga kwa hii shamba atakufia hapo, hatatoka hapo, atakamatwa hapo na spark. Sasa na hakukuwa na kitu, ilikuwa it was just a lie. Tulikuwa tunakaribia hiyo area, tunaanza kushtuka, tunasema, nimesikia hivi, nimesikia hivi. Na hakuna kitu, it's just something walipanda kwa akili. Hakukuwa na kitu. There was nothing. But because there is something, kuna kitu ambacho tuliambiwa iliwekwa pale. So tukashikwa na kitu kinaitwa terror in our lives. Mungu huweka uoga kwa maadui zetu wasije wakaguza maisha yetu at any one time. Mtu anatamani tu avunje nyumba yako akuibie, lakini anapokuona anashtuka. Mtu anatamani tu akutolee fitina kwa boss, ufutwe kazi, lakini unapokaribia pale anapokuona anaanza kushtuka. Kabarua alikuwa ameandika anakadelete kote kwa kompyuta. Inaitwa the terror of God in our lives. Bible inasema Daudi alipigana vita, mataifa yalikuwa yanatetemeka yakisikia jina la Daudi. Not because he was a very good warrior, but the thing is, the hand of God had empowered him. Do you remember the story we read in the Bible about the four lepers ambao walikuwa wamesimama kwa mlango wa Samaria? The four lepers. Hawakuwa, of course they were lepers, hawakuwa na nguvu, they were very weak. Na ndio sababu walifukuzwa nje ya mji, kwa sababu they were dirty and unclean. Na Bible inasema kwamba wakaamua kwenda kwenye kambi ya maadui zao. Neno la Mungu linasema walipokaribia hiyo kambi, miguu yao Mungu alimagnify, wakikanyaga chini, wale walikuwa kule maadui walisikia kama ni jeshi kubwa linakuja. Hiyo ilikuwa nini? The terror of God. Mungu akatetemesha maadui. Wakaogopa, akasema ile jeshi inakuja itatumaliza, itatuboda yote tuishi. Lakini wangejua ni four plus men who are walking by the grace of God. May God amplify your feet in Jesus' name. May God empower your hearts in Jesus' name. Even in your weakness, may God empower your life in the name of Jesus. Ushawahi itwa na mtu mkubwa ambaye amekuajiri ama mtu ambaye ni mkubwa na unaogopa kumkaribia kwa sababu haujui ripoti gani atakupea. During that time ukienda pale, enda ukiambia Mungu, Mungu God, I need your terror around my life. I need your terror around my life. Nikifika pale, huyo mtu hata kama ninamuogopa, na yeye ataanza kushtuka, ataanza kuogopa kwa sababu yangu. Because God liveth. Wapendwa, the four leprous men Walikimbia wakaingia kwenye ile kambi ya Washami. Bible inasema wakachukua dhahabu, chakula wakakula, kila kitu wakapata. Hawakuwa wanajua kwa nini hawa watu walitoroka, lakini God knew. He surprised them with his terror. Mpendwa, you need that grace in your life. Kuna hiyo grace ambayo hujawahi jua inafanyaga kazi katika maisha ya watu. Inaitwa the terror of God. Inafanya kazi katika maisha yetu. Exodus 23 verse 27. Exodus 23 verse 27. Bible inasema, I will send my terror ahead of you and throw into confusion every nation you encounter. I will make all your enemies turn their backs and run away. Hallelujah. Huyo ni Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba I will send my terror ahead of you. Mataifa yote ambayo mtakaribia, mji wowote mtakaribia, hao watu wakiwaona na hamna sura baya, wanatoroka. Unajua watu wanaweza toroka juu ya sura baya, lakini wana wa Israeli hawakuona sura baya, lakini wakiona sura za wana wa Israeli mbio wanatoroka. Na ni Mungu aliwaambia, this is my covenant I'm making with you. This is my promise I'm giving you, that I will send my terror to go before you. Maadui mataifa yakiwaona, wanachomoka wanaenda. Unajua kuna mtu anaweza kukuona kwa barabara, anakutana tu na yeye kwa barabara ukipita ama ukielekea stage, anakuona tu hivi, anarudi nyuma, anachomoka. Unaona amechomoka. Na ni mtu mzima, si mtoto. Na hakuna kitu ulimfanyia, anakuonanga tu anaogopa. Akiulizwa na watu, mimi sitaki kukutana na huyo mama. Mimi sitaki kukutana na huyo mzee. Mimi huyo mtu sitaki kuonana na yeye. Mimi sitaki tukutane na yeye. Mimi nasikianga tu moyo wangu sitaki. Hakuna shida na hakuna kitu kubwa, na ni vizuri wapendwa watu kukuogopa katika dunia hii. It is good that people may have your fear in this life. Wasije wakakuzoea, wanaweza kukusumbua na kuchukua vitu every now and then in this life. Ni vizuri watu wawe na wa experience the terror of God in this life. Genesis chapter number 20 verse number 3. Bible inasema, but God came to Abimelech in a dream one night and said to him, you are as good as dead because of the woman you have taken. She is a married woman. Bible inasema Abimelech mfalme alichukua Sara mke wa Abraham akampeleka kwake kwa nyumba yake. Of course hakuwa anajua ni mke wa mtu, maana Abraham alikuwa amesema she is my sister. Na Bible inasema alipoingia kwa nyumba yake wakati walienda kulala, Mungu akamkamata Abimelech na akamnenea usiku kwa ndoto, akamwambia Abimelech, you are as good as dead. Ukiguza huyo mama, ni mke wa mtu na sio mtu wa kawaida, ni mke wa nabii. Kwanza uchukue huyo mama kesho asubuhi upeleke kwake, upeleke nabii, na ukipeleka huko upeleke na kitu na sadaka nzuri kwake. Kama sio hivyo, taifa mzima hakuna mtu atazaa, nitawafunga wote wasiwahi zaa. Hey, watu wa Mungu, that is God's terror. It's God's terror. Mungu alishtua taifa mzima kwa sababu ya Abraham. Hakuna mtu angedhubutu kukaribia Abraham ama karibia mke wake. Nakwambia. We, huyo mama sasa wakati alitoka huko, mimi na assume ya kwamba akipita kwa barabara, hata akienda kununua tusukuma mahali, kuingia kwa kashop kununua kitu, watu wanaangalia na huyo mama, yule mama, yule mama wa kukamata watu. Yule mama wa nabii, yule mama analeta utasa huku. Mwachieni aende, mwachieni apite aende. Kwa nini? They were handled by the terror of God. Taifa nzima likawa held hostage because of one thing, a woman of God, Abraham the servant of God, Abraham the prophet of God, ambaye amemwogopa Mungu na ako na imani na anapenda Mungu, naye angalia vile Mungu amemtetea katika maisha yake. Abraham alienda tu kwa nyumba akalala tu, akapumzika na akawa na amani katika moyo wake, maana alijua the God I believe in will send terror around my wife, na huyo mtu hatamguza. Nakwambia Abraham alisikia asubuhi akibishiwa mlango, anaanza kuuliza, nani huyu ameniraukia asubuhi mapema hivi, hataki nilale. Kufungua anapata mfalme hapo na mafarasi na vitu kubwa kubwa, mazawadi mazuri mazuri, na akaona mke wake hapo. Akwambia Abraham alitajirika hivyo juu ya mama kuwa mrembo mrembo na kuchukuliwa na wafalme. I'm telling you, wapendwa, inaitwa the terror of God. Mungu anaweza terrorize maadui zako hata wakipanga kitu kibaya, hawawezi wakasucceed in their lives because the terror of God has been sent unto them.
In this life. Wapendwa, ni vizuri ushaienda kwa barabara mahali kuna kuanga na black spot. Na unaona ukikaribia hapo unasikia tu automatically, is automatic. Unaanza kushtuka. Ukitembea kwa hii barabara ya Thika, ya Nakuru, unasikia tu mtu akisema tuko Salgaa. Unashikilia tu hivi, hata unasikia tu mguu yako ikienda tu mbele ukikanyaga breki yako hapo na hakuna kitu, unasikia ukikanyaga breki, umekanyaga breki yako hapo. Ni kushtuka, ni taa ya hiyo area, maana unajua hapo si pazuri sana, ni black spot. Watu wanaweza kufa anytime, tunaweza kufa anytime. You see the way we fight some terror kwa black spots. It's the same way our enemies, they fight terror when they touch the servants of God. Bible inasema, touch not my anointed. May God anoint you today that you be untouchable in this life in the name of Jesus. That any man and any woman planning evil against your life, that God will bring them down in the name of Jesus. I'm praying for you. I'm prophesying upon your life that anyone who purposes evil against your son or your daughter, that Jehovah will destroy them with terror in the name of Jesus Christ. Hakuna mtu ataguza kitu chako katika maisha haya na succeed. The terror of God will hold them in Jesus' mighty name. Wapendwa, sometimes God will give you great men. Akuletee watu wakubwa katika dunia hii. Upate relationship na watu wakubwa wanaheshimika katika dunia hii. Mungu akupatie kibali ujuane na OCS wa kwenu. Sasa na watu wanaona OCS amekuja kwako, kwanza akiwa na uniform, anatembea, anakuja anakula supper ama anakula lunch. Wanamuona tu hapo akitoka na gari ya polisi na GK, anachomoka, anaenda. Na watu wanajua huo ni OCS amekuja huko. Alafu mtu akuje hapo, tena anataka kuchukua peg na vifuniko za mitungi hapo. Hawezi jaribu. Kwanza unaagusa 100, anakuitia kuja, chukua, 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 chukua. Maana aliona OCS. Tera amezungukwa na sera, na tera kwako kumezungukwa na tera. Unajua OCS. Sometimes God you bring great people, great men around you. Na hakuna mtu anaweza kukuharm katika dunia hii. It's another weapon that God uses. Anakusurround na watu wa heshima na watu kubwa, ya kwamba hawa watu wakikukaribia hakuna mtu anaweza kukuguza katika dunia hii. Mpendwa, ninakuombea the grace of God to rest upon your life. And I pray that the terror of God will go past you in this life, that no one will touch you in this life in Jesus name. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anapeana testimony, as I finish, akasema ya kwamba siku moja nyumba yake ilizungukwa na wezi akiwa kwa nyumba, na akajua hawa watu lazima watavunja, wataingia na wataniibia. Akaanza kuomba, akaanza kuomba, Jehova nikamatia hawa watu, Jehova nikamatia hawa watu, Jehova nikamatia hawa watu. Na kuambia hawa watu walipatwa na kausingizi hapo nje, wakalala wote mpaka asubuhi. Wakati alifungua mlango aliwapata wamelala hapo, wakafungua macho, hawezi amka. Kamwambia, mama, tafadhali usituitanie, tumetubu, hatutai kukuibia tena, tutaondoka tuende. Hey! Aliwapata hapo wakihara hapo asubuhi, wamehara kuhara. Maana unajua ni mwizi na asubuhi amekamatwa. Asubuhi imefika, amesikia jogoo zikiwika asubuhi na anajua atapatwa na hawezi amka. Walihara kuhara. Mama anawaangalia tu hivyo, anaanza kucheka peke yake. Nasikia huyo ni kuhara na hara saa hii. Tunaongea naye na anahara tu hapa saa hii. Na huyu naye anahara tu. Wote wamezunguka, inaitwa terror of God. Hey, wapendwa, God can terrorize your enemies and give you victory in this life. And that is your God in Jesus' name. He will do it for you. He will fight your battles. He will vindicate you. He will give you his grace. And it shall be well with you in the name of Jesus Christ. Ninazunguka your life. Ninazunguka biashara yako. Ninazunguka kazi yako. Ninazunguka watoto wako. Ninazunguka familia yako. Ninazunguka mahali unaishi na damu ya Yesu Kristo, and with the terror of God, that no one will be able to take anything that God has given unto you in this life in the name of Jesus. I surround you with the grace of God, and may the terror of God go past you wherever you go in the name of Jesus Christ. May the Lord cover you, and may the Lord give you glory. May the Lord give you favor. May God fight for you, and may the terror of God go past you and succeed on your behalf. In Jesus' mighty name, I pray and I give thanks. Amen and amen.
Shalom, Mungu awabariki. Asante kwa sababu ya kusikiza ujumbe wa siku ya leo. Mungu awabariki, na ninafurahia kwa sababu yenu nyote kutufuata na kutusikiza ujumbe ambao Bwana ametia ndani ya mioyo yetu. And God, you bless your life and favor you in every way. And my prayer for you, as I've prayed, is that God's terror will surround everything that concerns your life in the name of Jesus. Hakuna mtu ataweza kukuguza ama kudhuru mtu wa nyumba yako, because the terror of God will surround them in the name of Jesus Christ. Muwe na amani ya Mungu, Bwana awalinde na awatende mema katika jina la Yesu Kristo. You can visit my page ya YouTube, nimeita Reverend Onesmus Mwangi. Unaweza iangalia, you can subscribe, listen to the messages there, and God is going to be a blessing unto you in the name of Jesus. Shalom, and the peace of God be with you in Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah.